Kukaribisha sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B chini ya Bishop Dr. Gertrude Lwakatare. Siku ya leo nakuletea clip ndogo ambayo inaonyesha harusi ya Victor William pamoja na Mercy Kandoro ambayo ilifanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Kwa nitakuletea vipande tu vya shughuli nzima ilivyokuwa inafanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Bishop Dr. Gertrude Lwakatare alikuwepo katika hii sherehe na aliweza kushiriki pamoja na wazazi wa Victor William pamoja na wazazi wa Mercy Kandoro. Kwa karibu sana nikushirikishe na uone jinsi Mungu alivyofanya mambo makubwa kupitia harusi ya Victor William pamoja na Mercy Kandoro. Karibu. Bishop Dr. Gertrude Lwakatare aliweza kupata tu nafasi naye ya kuweza kuwaombea na kuwabariki na kuibariki ndoa ya Victor William pamoja na Mercy Kandoro. Hebu tumwangalie Bishop Dr. Gertrude Lwakatare alivyoweza kuibariki hii ndoa. Karibu sana.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa ajili ya Victor, asante kwa ajili ya Mercy. Na Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Kilichofuata ni mchungaji Noah Lukumai aliweza kuwafungisha ndoa na pia aliweza kuwakabidhi pete kwa ajili ya kuvishana. Na hebu tuangalie jinsi hawa ndugu walivyokuwa wakivishana pete katika klipu ndogo ambayo inakuonyesha mahali hapa. Karibu sana.
Naomba sasa muweze kusimama, naomba msimame, muweze kusimama. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wakati huu Victor, naomba ugeukie, maana unaweza kuwa umebadilishiwa ukaletewa ndugu yake. Na mchana hatari huyu, mpe Bwana makofi na vigelegele.
Ni yeye mchungaji.
Makofi na vigelegele. Mercy, je, unampokea mwanamume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Pia nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele jamani, sijasikia. Victor amechagua mpaka sauti, akisikia sauti hiyo mambo yake sawa sawa. Sema amina.
I, Victor William Mshiu, in faith, honesty, and love, take you, Mercy Abbas Kandoro, to be my wedded wife, to share with you God's plan for our lives together, united in Christ, and with God's help to strengthen and guide me. And I promise to be a strong spiritual leader for us in our life, for better, for worse, in sickness, in health, in joys and sorrow, until death do us apart. I give you all that I have, myself and my love.
Thank you, Victor William Mshiu.
Amenipa pete ya thamani, pete ambayo haina mwanzo wala mwisho, ikionyesha upendo wao kabisa hauna mwanzo wala mwisho, wamependana. Asante Mfalme kwa sababu pete hizi nazifunika kwa damu ya Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Pea kwake, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Naomba sasa Victor, chukua mkono unaotaka kumvisha mke wako pete hiyo, alafu Kunyanyua juu, nyanyua juu, inua juu, inua juu, vigelegele jamani, sijasikia, sijasikia.
Kwa pete hii
Ninakuchukua wewe Mercy Kandoro
ninakuchukua wewe Mercy Kandoro
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
tangu sasa na kuendelea.
tangu sasa na kuendelea.
Ninakuahidi uaminifu wangu
Ninakuahidi uaminifu wangu katika jina la Baba na la Mwana.
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Amen. Visha, visha, visha. Amen, amen, amen. Anahakikisha vitu vimekaa vizuri. Ongeza makofi na vigelegele. Yuko makini na kuvisha pete hii Victor, ninakuahidi uaminifu wangu.
Na kuahidi uaminifu wangu.
Hebu tumwangalie Bishop Dr. Gertrude Lwakatare alivyoweza kuibariki hii ndoa. Karibu sana.
Juu ukaanze maisha mapya mume na mke pamoja nao katika jina la Yesu. Kabariki nyumba yao katika jina la Yesu Kristo. Umetenda mema ukawavusha katika ujana, unawaingiza sasa katika hali ya ubaba na umama. Ninawaweka mikononi mwako Baba katika jina la Yesu, ukaweke chakula na mahitaji yote mezani pao Baba katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Ondolee magonjwa na misukosuko ya maisha katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Fungua milango ya mbinguni, wasipungukiwe na chochote katika jina la Yesu. Mungu, fungua uzao wa matumbo yao, ukawape watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Ndio Bwana. Jina la Yesu.
Tenda ishara na muujiza Mungu, mataifa na watu wengine wakapata kujua hawa ni watoto wa Mungu. Ndoa yao iwe na kicheko siku zote katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ukatembee juu ya amani yako. Roho Mtakatifu kuwaongoze katika kila jambo. Mtakatifu nimeomba wote tuseme amen.
Amen. Makofi na vigelegele. Amen. Naweza kusimama. Amen. Barikiwe na Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wow, mama yao. Ongeza makofi kwa ajili ya vijana wetu. Amen. Barikiwe sana. Amen. Wamependeza hawajapendeza? Yaani hapa ni vigelegele kwa sana. Haleluya.
Kilichofuata ni Mchungaji Noah Rukumai aliweza kuwakabidhi vyeti na hawa wanandoa waliweza kusain kuthibitisha kwamba sasa ni wanandoa rasmi na wataendelea na maisha yao kama mume na mke. Hebu tuangalie Mercy Kandoro na Victor William wakisain vyeti vyao vya ndoa.
Hivi naenda kumalizia tukio lingine ambalo tunaenda kusaini vyeti vya. Simama chezo. Mkienda sokoni mshikane hivyo hivyo, watu wakiulizana atawashinda wao, lakini mnasonga mbele. Leo tarehe 30.07.2017 nimepewa mamlaka na kanisa la Yesu Kristo kuwa msajili wa ndoa. Ninatangaza Victor na Mercy kuwa mume na mke. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Amen. Makofi na vigelegele. Hey, ona. Wanaenda kwa baba.
Angalie jinsi wazazi wa Victor, tukianza na wazazi wa Victor pamoja na Mercy Kandoro waliweza kupita katika madhabahu ya Mlima wa Moto Mikocheni B kwa ajili ya kuweza kupiga picha pamoja na kuweza kusalimiana na wahusika ambao ni Victor William pamoja na Mercy Kandoro. Hebu tuangalie.
Oh, niseme nini juu ya haya kama si wewe Bwana? Mimi niseme nini katika hili kama si wewe Bwana? Kama si wewe mkono wako kuwa juu yangu ningeaibika. Bwana, kama si wewe mkono wako kunitangulia nisingeliweza. Akili zetu kuna wakati zinafika mwisho Baba, mawazo yetu kuna wakati yanafika mwisho Baba, kuna wakati tunashindwa kabisa, na kuna wakati tunakata tamaa. Mambo magumu yanapotupata, najua ni wewe unayetuvusha. Bwana ni wewe, tunajua ni wewe, wala si kwa akili zetu, tunajua ni wewe, si kwa ujanja wetu, tunajua ni wewe. Bwana ni wewe, Bwana ni wewe. Usilie, usikate tamaa, mambo magumu yanapokukuta, usirudi nyuma, usife moyo, Mungu yupo. Mkumbuke Yusufu alipopatwa na magumu, ulikuwa mlango wa Mungu kumwinua katika tabu yako. Mungu yupo, usivunjike moyo wewe. Bwana atatenda kwako, mkono wa Bwana utasimama nawe, nawe utainuka, utaimba haleluya, utaimba hosana, utasema ni Bwana ametenda haya. Ni wewe.
Bishop Dr. Gertrude Lwakatare aliweza kupata nafasi sasa ya kuweza kuondoka na kuelekea sehemu ya kupumzika, na wanandoa nao pia waliweza kufata nyuma wakielekea katika ukumbi kwa ajili ya sherehe nyingine ambayo ilikuwa inaendelea katika ukumbi ambao ulikuwa rasmi kwa ajili ya hawa wanandoa. Hebu tuangalie tukio lilikuwa likifanyika, Bishop Dr. Gertrude Lwakatare akitoka kanisani na kuelekea sehemu ya kupumzika na hawa wanandoa wakielekea sehemu yao ya kusherekea harusi yao. Karibu sana.
Baba yangu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe duniani kama uko mbinguni.
Na baada ya hapo kilichofuata kuanzia sasa kilikuwa ni kuelekea katika ukumbi maalum kwa ajili ya kusherekea harusi hii ya Victor William pamoja na Mercy Kandoro. Kwa Mungu akubariki sana na nikukaribishe sana katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B.
Tunaweza kufuatilia mbele kidogo, taratibu taratibu, tufuatilie.
Kilichofuata ni kusherehekea. Waliweza kucheza ngoma za kienyeji, waliweza kucheza ngoma zile za asili, kuonyesha kwamba wanajali utamaduni wa Kitanzania na wanajali makabila. Kwa ngoma zilikuwa zinachezwa upande wa mwanaume Victor William Wachaga, na pia upande wa mwanamke wa Mzee Kandoro ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hebu tuangalie sasa. Na hili ndilo tukio zima la harusi ya Victor William pamoja na Mercy Kandoro ambayo ilifanyika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni "B" kwa Bishop Dr. Gertrude Lwakatare. Kwa Mungu akubariki sana na nikukaribishe sana katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni "B". Siku ya Jumapili saa 3 asubuhi ibada inakuwa inaanza mpaka saa 8 ambapo ibada itakuwa inahitimishwa. Kwa wewe ambao ungetamani kufika, usafiri wetu ni bure kuanzia kituo cha Makumbusho au Mwenge kwenye mataa. Basi ukifika katika kituo cha Makumbusho au Mwenge kwenye mataa utaona magari ya Mlima wa Moto, na usipoliona gari la Mlima wa Moto basi unaweza ukaona watu wakiita wakikuhimiza kufika katika kanisa la Mlima wa Moto. Ingia mle na hautalipia nauli kabisa. Na baada ya ibada utarudishwa katika kituo chako ambacho walikuchukua na utafurahia ukuu wa Mungu kupitia huduma yetu, huduma ya Mlima wa Moto Mikocheni "B". Karibu sana.